Leo ndugu waandishi wa habari, tunakaribisha sana katika kutambulisha mbele yenu application mpya ambayo ni program ya kufundisha Kiswahili kwa wageni kwa kutumia lugha mbalimbali za kimataifa. Naweza nikaanza kusoma risala kama ilivyoandaliwa kwa niaba ya wote walioshiriki katika kuandaa vipindi vyote vya Swahili Prime. Risala juu ya ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni kwa kutumia Swahili Prime kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wa utayarishaji wa vipindi vya Swahili Prime, walimu, wageni waalikwa, habari za wakati huu. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunayo furaha kubwa kuona umekubali mwaliko wetu katika tukio hili adhimu la kutambulisha rasmi programu mpya ya kisasa inayofundisha lugha ya Kiswahili kwa wageni inayotambulika kwa jina la Swahili Prime. Ndugu mgeni rasmi, Swahili Prime inapenda kumpongeza na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli kwa jitihada zake kubwa za kuenzi na kueneza Kiswahili barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Pia tunapenda kutoa pongezi za pekee kwa balozi wa Marekani nchini Tanzania Dr. Inmi Patterson na balozi wa Ufaransa nchini Tanzania Bwana Jacques Champagne de Labriole kwa kuzungumza lugha ya Kiswahili katika hafla mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, Swahili Prime ni mfumo unaotumia mbinu mbalimbali za kufundishia Kiswahili. Miongoni mwa mbinu hizo zinazotumika ni utengenezaji wa video za kufundishia Kiswahili kama vile Kiswahili kwa vitendo, utalii, vyakula vya asili, mitindo, filamu za Kiswahili na nyimbo za Kiswahili. Ili kurahisisha mafunzo ya Kiswahili kwa mataifa mengine ambayo hayazungumzi Kiingereza, Swahili Prime ina vipindi maalum vya kufundisha Kiswahili katika lugha za Kichina, Kifaransa, Kiarabu ambavyo vyote vinafundishwa na Watanzania wenyewe. Ndugu mgeni rasmi, Swahili Prime imeanzishwa na Mtanzania mwenzetu anayeishi Marekani, jina lake ni Bwana Shilikale Joseph Somi, katika harakati zake za kutangaza utamaduni wa nchi yetu ya Tanzania na kutoa fursa kwa Watanzania walioko ndani na nje ya nchi. Kwa sasa Bwana Shilikale au Shili, yeye aliamua kuanzisha kutoa fursa kwa Watanzania wote walioko ndani ya nchi ya Tanzania na nje. Ndugu mgeni rasmi, napenda kukufahamisha kuwa vipindi vyote vya Swahili Prime vinazalishwa na kampuni ya hapa nchini inayoitwa Duma Films inayoongozwa na ndugu Daudi Michael Tairo maarufu kwa jina la Duma Actor. Duma Film ndio kampuni pekee hapa nchini inayosimamia shughuli zote za utengenezaji na uzalishaji wa vipindi vyote vya Swahili Prime. Ndugu mgeni rasmi, napenda kuwatambulisha mbele zako walimu na wataalamu wanaotoa mafunzo ya Kiswahili kupitia Swahili Prime ni kama wafuatao. Mosi, Bwana Gilbert Peter ambaye ndio mimi mwenyewe ambaye naongea, ambaye ni mwalimu wa Kifaransa pamoja na Kiswahili. Pia mimi ni msimamizi mkuu wa programu hii nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Pili, Bwana Misobi Sambe ambaye yeye ni mwalimu wa Kiswahili pamoja na Kichina. Kwa bahati mbaya leo hatujaweza kuwa naye katika hafla hii. Tatu, tuna Bwana Idi Hamis Kanka ambaye yeye ni mwalimu wa Kiswahili pamoja na Kiarabu. Nne, tuna Bwana Joshua Ringo ambaye yeye ni mtaalamu wa nyimbo, ni msanii, kwa pia anafundisha lugha ya Kiswahili kupitia nyimbo. Tano, tuna Bi Doroth Mrema ambaye yeye anafundisha Kiswahili kupitia njia ya mapishi. Sita, tuna ndugu Vitpin ambaye yeye anafundisha lugha ya Kiswahili kwa njia ya filamu. Saba, tuna Bi Rehema Samo ambaye yeye anafundisha lugha ya Kiswahili kwa kutumia njia ya urembo na mavazi. Mwisho pia tuna Bi Rahma Sekela ambaye yeye anafundisha lugha ya Kiswahili kupitia vitabu vya hadithi, lakini vitabu vyote hivyo vilikuwa ni vitabu vya Kiswahili ambavyo vimezalishwa nchini mwetu Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, katika uandaaji wa baadhi ya vipindi vya Kiswahili, walimu wetu waliweza kutumia miongozo inayotoka Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA dhidi baada ya kupata zile mbinu za ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni. Malengo ya Swahili Prime ni kama yafuatayo. Mosi, kuhamasisha mafunzo ya Kiswahili kwa kutumia mbinu mbalimbali za kiteknolojia na za kisasa. Pili, kutambua na kutumia vipaji mbalimbali vya Watanzania katika teknolojia ya sanaa na utamaduni. Tatu, kushiriki kikamilifu katika kutangaza nchi yetu na utamaduni wake pia kwa njia ya kufundisha lugha ya Kiswahili na utalii wake. Nne, kutoa fursa za ajira na ujasiriamali kwa Watanzania wenyewe. Tano, kutoa mikakati maalum ya kutoa mafunzo ya Kiswahili katika lugha mbalimbali za asili za Kiafrika kama vile Kiamharic, Kioromo, Kiigbo, Kiyoruba, Kizulu, Kishona, Kinyarwanda, Kirundi na kadhalika. Lengo la mwisho, lakini sio mwisho kabisa, ni kwamba baada au ndani ya miaka 5 hadi 10 ni kuwa lugha ya Kiswahili izungumzwe katika bara zima la Afrika kwa 90% au hata zaidi. Ndugu mgeni rasmi, ili kufanikisha malengo yote haya, Swahili Prime bado ni changa na inahitaji ushirikiano wa hali na mali wa serikali na taasisi mbalimbali za kuweza kueneza utamaduni wa lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Hii itasaidia kuhamasisha Kiswahili katika bara la Afrika na duniani kote kwa ufanisi zaidi na katika kipindi mwafaka. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru kwa kufika hapa, kwani pamoja na kuwa na shughuli zako zote umeungana na sisi ili kutusikiliza na kwa namna gani tunajenga taifa letu la Tanzania kupitia taaluma tulizonazo. Risala hii imeandaliwa na Swahili Prime na kusomwa kwenu na mwakilishi na msaidizi mkuu wa programu ya Swahili Prime Africa, Mwalimu Gilbert Peter.
Jina langu ni Consolata Mushi, ni kaimu katibu mtendaji Baraza la Kiswahili la Taifa. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Juliana Shonza. Nimshukuru mkurugenzi wa Duma Film na TV Daudi Tairo. Nimshukuru pia walimu wa programu tumizi ya Swahili Prime, Mwalimu Gilbert na mwenzake. Kipekee kabisa Baraza la Kiswahili la Taifa tumepata furaha kubwa, tumefarijika sana kusikia kwamba programu hii inazinduliwa hapa. Hii ni kwa sababu nia ya baraza na dhamira yake kuu, tukiungana na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali, ni kuhakikisha kwamba Kiswahili kinabidhaishwa. Lakini tunabidhaishaje Kiswahili? Tunabidhaisha Kiswahili kwa kuonyesha nguvu ambayo Kiswahili inacho na namna ambavyo kinaweza kutumika duniani katika kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo jambo ambalo linafanywa na mkurugenzi huyu wa Duma Film pamoja na mwanzilishi wa programu hii ambaye tumeambiwa kwamba yuko Marekani ni jitihada nzuri ambazo kwa hakika tunaziunga mkono na tunatamani tuone kwamba zinapiga hatua. Lakini si hivyo tu, Mwalimu Gilbert ni tunda la BAKITA. Tulimfundisha ile programu yetu ya kuimarisha stadi za kufundisha Kiswahili kwa wageni. Kwa hiyo tumeona ni mwanafunzi ambaye amemakinika vizuri na ujuzi aliopata ameweza kuutumia katika kuendeleza lugha yetu ya Kiswahili. Tusisahau kwamba azima ya serikali sasa hivi ni kuhakikisha kwamba Kiswahili kinapiga hatua kubwa, tunakibidhaisha, kinakuwa kama bidhaa nyingine zozote katika ulimwengu huu. Tutumie Kiswahili kama ambavyo mataifa mengine yanatumia Kiingereza au yanatumia Kifaransa, na tusijione wanyonge kwamba Kiswahili hakiwezi. Kiswahili kinaweza, Kiswahili kina msamiati wa kutosha, Kiswahili kinaweza kikatumika pia katika masuala mbalimbali ya kiuchumi, kijamii na kiutamaduni, na pia inaweza ikatumika katika masuala yote ya sayansi na teknolojia. Jambo la kusisitiza katika programu hii ni kuhakikisha kwamba tunafundisha na baadaye tunafanya tathmini ya nini tulichokifundisha. Jamii ambayo inapata Kiswahili tunachokipeleka leo wanaitumiaje? Katika risala yake nimemsikia akisema kwamba wanatamani miaka ijayo Kiswahili iwe lugha ya Afrika.
Mimi nasema itavuka, itakuwa Kiswahili kitakuwa lugha ya dunia. Kiswahili kitakuwa lugha ya dunia kwa sababu hii ni lugha ya Afrika na kila mtu anajua kwamba chimbuko la Kiswahili ni Kibantu na ni lugha ambayo kwa Afrika hakuna lugha nyingine inayoweza kupingana nayo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Afrika ndio lugha ya mawasiliano mapana inayoweza kutuunganisha Waafrika wote. Sasa tunachotamani ni kuiona ikipenya katika anga, katika dunia, ikitumika kila mahali. Na tusisite. Ninachotaka natoa wito kwa jamii yetu ya Watanzania. Kuna watu bado wanasita wakifikiri kwamba Kiswahili pengine hakitaweza kama Kifaransa, hakitaweza kama kilivyo Kiingereza. Niwaambie kabisa hiyo ni kasumba. Ni lazima tujivue zile fikra tulizovishwa. Tuamini kwamba lugha yetu ina nguvu, lugha yetu ina msamiati na lugha yetu inaweza ikatumika mahali pengine popote. Kwa hiyo programu hii ni programu muhimu sana katika kubidhaisha Kiswahili. Na nimeambiwa kwamba wanafundisha sasa hivi Kiswahili kwa Kifaransa, katika lugha ya Kifaransa, Kiswahili katika lugha ya Kichina na Kiswahili pia katika lugha ya Kiarabu. Ninatamani na lugha nyingine, Kihispaniola tukisikie, tusikie na lugha nyingine nyingi duniani ambazo zinatumika. Kireno ni lugha kubwa kidogo. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba lugha hizo zote tunaweza kuzitumia katika kufundisha Kiswahili. Na baraza tunahitaji wataalam sana katika uga huu. Rais wetu yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Kiswahili kimepiga hatua, na nina hakika Watanzania hatutamwangusha. Ni lazima tutaziunga juhudi hizo kuhakikisha kwamba tunaifikisha lugha mahali ambako inatakiwa. Baada ya kusema hayo, basi niwatakie kila laheri na niwaalike wengine wote ambao pengine wanafikiri kwamba kozi inayotolewa na baraza haitakuwa haina tija sana, basi waone matunda Mwalimu Gilbert namna anavyoweza kuuza lugha yake na ujuzi alioupata BAKITA na kuweza kuieneza lugha ya Kiswahili duniani. Ninawashukuru sana waandishi wa habari wote, ninamshukuru mkurugenzi na kipekee kabisa nikushukuru sana naibu waziri kwa kukubali kuja kushuhudia uzinduzi wa programu tumizi hii ya Swahili Prime.
Ninatambua kwamba ni programu ambayo inaenda sasa kuwa na manufaa makubwa zaidi. Kwanza itasaidia sana kwenye kukitangaza Kiswahili huko duniani ambako wengi sana wanatamani sana kwamba waweze kujua Kiswahili, na tumeshuhudia kwamba wamekuwa wakija wa China, wamekuwa wakija wa Faransa, wanakuja Tanzania, wanakuja kwenye vyuo vyetu kuja kujifunza lugha yetu ya Kiswahili. Sasa kwa kutumia hii program tumizi, manake itasaidia sana kwa hata kama mtu yuko Marekani, kama yuko China, kama yuko Ufaransa, ataweza kusoma Kiswahili na kujifunza kwa kupitia hiyo program. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana. Lakini pia itarahisisha sasa na itasaidia sana kwamba Kiswahili sasa kitaenda kukua kwa kasi. Na kama ambavyo unavyofahamu, serikali ya awamu ya 5 kipaumbele kikubwa sana tumekiweka kwenye lugha yetu ya Kiswahili. Na sisi tunatambua kwamba Kiswahili, unapozungumzia Kiswahili maanake chimbuko lake ni Tanzania. Sio Kenya, sio Uganda, yani chimbuko la Kiswahili ni Tanzania. Na tunaamini kwamba Tanzania ndiyo nchi pekee ambayo inaongea kile Kiswahili ambacho ni fasaha tofauti na sehemu nyingine. Kwa hiyo kama tukiacha sasa hizi fursa zikachukuliwa na watu wengine, manake ile historia ya kuonekana kwamba sasa Kiswahili ni lugha ambayo chimbuko lake ni Tanzania itaenda itapotea. Lakini kama tukitumia hizi fursa kuhakikisha kwamba kwenye lile soko la dunia sasa la kufundisha Kiswahili, la kutangaza Kiswahili, Watanzania kule wanakuwa wako wengi, program zinaanzishwa kwa wingi, wataalamu wanakuwa kwa wingi, kama ambavyo tunamtamu kutoka BAKITA ambaye amesoma pale. Manake sasa zile fursa nyingi zitaenda kwa Watanzania. Imefika mahali sasa fursa zinatokea za Kiswahili, lakini ukiangalia unakuta wanaonufaika sana ni Wakenya. Kwa sababu gani? Kwa sababu wenzetu wako makini zaidi, wako sharp kuangalia fursa gani ambazo zinaletwa na hii lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana Duma, na nimefurahi kwa sababu wewe sasa umeungana na serikali. Sisi tuna mpango wa kukibidhaisha Kiswahili kwa sababu Kiswahili ni bidhaa ambayo sasa hivi inauzika ulimwenguni kote. Na tunapozungumzia Kiswahili maana yake tunamtaja balozi wetu namba 1 wa Kiswahili ambaye ni rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Yeye amekuwa mstari wa mbele sana kwenye kukitangaza Kiswahili, na kama ambavyo mnajua sasa hivi Kiswahili ni lugha ambayo rasmi inatumika kwenye mikutano yote ya SADC. Lakini hizo zote ni jitihada ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya. Kwa hiyo sisi kama wizara, sisi kama serikali, lakini vile vile nyinyi kama wadau, tunajua kwamba ni jukumu ambalo sisi kama serikali peke yetu hatuwezi kulifanya. Maana tunategemea sana nguvu ya wadau kama kina Duma ili kwa pamoja tuweze kukuza hii lugha yetu ya Kiswahili. Lakini pia kwa upande wetu sisi kama wizara tunatambua kwamba Kiswahili ni lugha. Lakini unapozungumzia lugha ya Kiswahili maana yake ni swala ambalo ni mtambuka. Kwa hiyo sisi kama wizara tayari tumeanza kufanya mashirikiano, tumesha andaa vikao kadhaa, tumekaa na wenzetu wa Wizara ya Elimu, tumekaa na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, lengo kuhakikisha kwamba sasa tunaandaa ile mitaala ya pamoja, lakini sio mitaala tu, kuweza kuandaa sasa ile miongozo ambayo itaelekeza namna gani ya kufundisha Kiswahili, itaelekeza sasa namna gani ambavyo kama mtu anataka kuingia kwenye hiyo sekta ya ukalimani wa lugha ya Kiswahili ni vitu gani ambavyo anapaswa kuvifanya, kwa sababu tunataka wote tuwe tuna lugha moja, tunaongea kitu kimoja. Kwa hiyo ile mitaala tayari imeshaandaliwa na wenzetu wa BAKITA, na mimi ninawapongeza sana kwa kazi hiyo nzuri ambayo wamefanya, na ninampongeza sana kaimu mkurugenzi wa BAKITA ambaye amekuja ameelezea vizuri sana mambo mengi. Naamini kwamba Mwenyezi Mungu atakujalia huenda siku moja ukawa mkurugenzi, na tunakuombea hivyo. Kwa hiyo kama serikali sisi tunaendelea na hizo jitihada kuhakikisha kwamba tunakibidhaisha hichi Kiswahili ambacho chimbuko lake ni hapa Tanzania. Lakini swala lingine ambalo kama serikali tumefanya sasa hivi, tunatambua kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana, na sijajua kwa upande wa Duma nyinyi mmejipangaje. Kuna swala zima la kuwa na vile vifaa kwa ajili ya kufanyia ukalimani. Kuna mambo ya buthi pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo sisi kama serikali tukaona hapana, sisi lazima tuwe mfano. Katika bajeti ya mwaka huu wa fedha tumetenga kiasi cha fedha ambacho kitatumika kuweza kununua hivyo vifaa kwa ajili ya ukalimani. Kwa hiyo hata ikitokea hata nyinyi mmekwama hivyo vifaa, mtakuwa mnaenda pale BAKITA vipo. Kwa mimi niombe kaimu mkurugenzi, watakapokwama wakija pale muweze kuwasaidia, kwa sababu bado taasisi ni changa, inawezekana vifaa wanavyo lakini wakanavyo vichache. Lakini kwa kuwa sisi kama serikali tumepanga kwamba tutanunua hivyo vifaa katika mwaka huu wa fedha, basi vitakaponunuliwa, mimi niombe uweze kuwapa ushirikiano ili wakikwama kuja kufanya kazi zao wafike pale BAKITA waweze kufanya kazi zao. Lakini vile vile BAKITA imeandaa kanzidata ya kuweza kuwatambua wataalamu wote wa lugha ya Kiswahili. Na hili naliongea kwa msisitizo kwa sababu pia nalo limekuwa ni changamoto sana. BAKITA wanafanya kazi nzuri sana, wanatafuta fursa huko duniani ya walimu wa kufundisha Kiswahili. Lakini nafasi kama hizo zinapokuja sasa hapa Tanzania, kuanza kuwapata, kujua nani ni mtaalamu labda wa lugha ya Kiswahili, nani ni mtaalamu wa Kifaransa, nani ni mtaalamu wa Kireno, inakuwa ni changamoto kwa sababu kila mtu anafanya kazi peke yake, lakini watu hawajajisajili, lakini vile vile hatujui viwango, kwa sababu unaweza kuwa ni mkalimani, si kila mkalimani, si kila ambaye amesomea lugha tunasema kwamba anajua lugha ya Kiswahili. Unaweza ukasomea lugha ya Kiswahili lakini bado ukawa lugha ya Kiswahili hujaijua. Kwa hiyo lazima upite kwenye vyombo ambavyo vinahusika katika kunoa wataalamu wa lugha ya Kiswahili. Kwa mimi niwapongeze kwa sababu programu hiyo tayari BAKITA ilishaanza kazi miaka miwili iliyopita, na tayari tuna baadhi ya wataalamu wa lugha ya Kiswahili, wa lugha ya Kireno, Kifaransa wameshajisajili huko zaidi ya 1300. Kwa hiyo mimi nasema kwamba huu ni mwanzo mzuri kwa sababu fursa za Kiswahili zipo. Sasa na sisi kama nchi lazima tuangalie namna gani ambavyo sasa tunatengeneza mazingira wezeshi ili kuweza kuwa na hawa wataalamu, ili fursa zinapojitokeza waweze kunufaika. Tumechoka kuona kwamba watu wengine wa mataifa mengine wananufaika na fursa za Kiswahili wakati wazawa wenye Kiswahili chao tupo na tunafanya kazi.